Fa idha hadatha baina alikhwati min an-nizai wal-ikhtilafat, pindi itakapotokea baina ya ndugu kukosana, kugombana, kukhtalifiana, ma yukhillu bihadhihi al-ukhuwa, ugomvi ambao utapelekea kuharibu huu undugu wa Kiislamu. Wakad yufdi ila taqatu'i, na huenda ugomvi ule ukapelekea watu kukatana na kutengana. Wasafki dimai, na umwagikaji wa damu. Amara Allahu bilislahi, ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waweze kupatanishwa, kama raaina fil aya, kama tulivyoona katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal islahu huwa, na kupatanisha nayo maana yake taswiyatu nizai bil adli wal qisti, ni kuusawazisha ule ugomvi ama ile shida ukaweza kuitatua kwa kupitia usawa na uadilifu. Usiweze kumwangalia huyu kwa sababu ni jamaa yangu, hata kama amekosea mimi nitasimama naye kwa sababu ni jamaa yangu. Ukiyafanya maamuzi ya aina hiyo, ukifanya hukumu ya aina hiyo, tambua umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uangalie, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jamaa yako, hata kama ni mtu wa familia yako, maadamu amekosea, tumia usawa katika kulitatua tatizo kama lile, ndipo watu wataweza kuishi kwa amani katika ulimwengu huu. Liajli an yazula alkhilafu, lengo linatakiwa ni kwa ajili ya kuuondoa ule ugomvi. Watabaka almawaddata wattarahumi, na ili yaweze kubakia mapenzi ya kweli na kuhurumiana baina almuslimina, baina ya Waislamu.